Ongeza tena makofi mazuri kwa Yesu popote pale ulipo.
Amen.
Amina yako ni ndogo, kwa nini usingeongeza tena na Yesu apate kukubariki?
Amen.
Kwa sababu ya kukimbia na muda, tutaingia katika somo fupi sana ambalo lina kichwa kinachosema UMEIJILIA NCHI NA KUISTAWISHA, UMEITAJIRISHA SANA.
Amen. Amen. Yes.
UMEIJILIA NCHI NA KUISTAWISHA, UMEITAJIRISHA SANA.
Amen.
Yes.
Zaburi 65 na mstari wa 9.
Kitabu cha Zaburi sura ya 65 na mstari wake wa 9, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndio.
UMEIJILIA NCHI NA KUISTAWISHA,
UMEIJILIA NCHI NA KUISTAWISHA,
UMEITAJIRISHA SANA.
UMEITAJIRISHA SANA.
Mto wa Mungu umejaa maji,
Na mto wa Mwenyezi Mungu umejaa maji,
wawaruzuku watu nafaka,
unawaruzuku watu nafaka,
maana ndiwe uitengenezaye ardhi.
kwa maana ndiwe unayeitengeneza ardhi.
Amina.
Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atusaidie sana, na yeye mwenyewe alibarikie neno lake.
Amen. Amina.
UMEIJILIA NCHI NA KUISTAWISHA, UMEITAJIRISHA SANA. Sema amen. Zaburi 92 na mstari wa 12 na wa 13.
Kitabu cha Zaburi sura ya 92 na mstari wa 12 na wa 13.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Mwenye haki atastawi kama mtende,
Mtu yoyote mwenye haki huyo atastawi kama mtende,
atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni,
tena atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
waliopandwa katika nyumba ya Bwana
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana
watastawi katika nyua za Mungu wetu.
watastawi katika nyua za Mungu wetu.
Amen.
Rudia mstari wa 12 na wa 13.
Kitabu cha Zaburi sura ya 92 mstari wa 12 na wa 13, ninasoma kwa jina la Yesu. Mwenye haki atastawi kama mtende,
Mtu yoyote aliye na haki ya kustawi atastawi kama mtende.
atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni,
Huyo mtu atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
waliopandwa katika nyumba ya Bwana
Watu wote waliopandwa katika nyumba ya Bwana
watastawi katika nyua za Mungu wetu.
watastawi katika nyua za Mungu wetu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Msimu mpya wa partnership kwa ajili ya ustawi wa mwaka 2025.
Oh yes. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atusaidie sana.
Amina.
Leo tarehe 28 mwezi wa pili, tunaelekea mwisho wa mwezi huu, na Mungu amekusudia kama alivyokuwa akituongoza na kutuelekeza siku zote kwamba kila inapofika mwisho wa mwezi tutakuwa na ibada ya partnership.
Sawa. Ehe. Amen. Amen. Sawa. Amina.
Sema amina.
Amen.
Kwa ajili ya ujenzi wa ngome ya Yesu Kristo ambayo ni madhabahu ya kudumu na kwa ajili ya madhabahu inayotembea.
Ehe. Amen. Amina.
Ninawashukuru wanangomeni wote ambao walioko hapa na wale walioko Tanzania, Afrika na dunia nzima wanaotufuatilia, na hivi sasa nina uhakika wako pamoja na sisi kwa namna ambavyo wameitikia mwitikio wa maelekezo Yesu aliyotupatia ya kujenga madhabahu ya kudumu na madhabahu inayotembea.
Oh, oh. Yes. Wote. Amen. Amen. Oho. Amina.
Ninawashukuru sana.
Jipigie makofi kwenye kiti ulipo. Hallelujah.
Shukrani zangu za pekee ni kwa Mwenyezi Mungu aliyewaita na kuwapa moyo wa kusapoti kazi hii na kutupa mkono wa shirika.
Amen. Amina. Amen.
Amina hiyo ni ndogo na haina msaada wowote katika ibada hii.
Amina.
Ungeongeza amina ambayo ni ya kishindo ili upate kubarikiwa.
Amen.
Tumemaliza awamu yetu ya kwanza ya ujenzi wa madhabahu ya kudumu.
Sawa. Oh, oh.
Na hivi karibuni sasa tunamaliza kuezeka.
Amen.
Na wiki inayokuja tunaanza kuweka tiles kwenye upande wa gorofa.
Sawa. Hallelujah. Amen.
Hiyo amina ungetafuta sehemu ingine, hapa inashindwa kutosha.
Amina.
Kwa nini usiseme amina ya ushindi na umepewa kushinda?
Amen.
Katika maelekezo haya ambayo Yesu ametupa, kwa kweli amekuwa akigusa mioyo yetu, kugusa vyanzo vyetu vya uchumi, ili kuhakikisha katika kufanikiwa kwetu ndio kufanikiwa kwa kanisa na kufanikiwa kwa huduma.
Ndio. Sante. Ni kweli. Sawa. Ho. Amen.
Amina ungelipuka ambayo ni kubwa zaidi.
Amina.
Ni nani asiye na ushuhuda katika madhabahu ya Yesu Kristo? Wako watu historia za maisha yao zimebadilika.
Yes.
Walikuwa wagonjwa ni wazima.
Ndio.
Walikuwa wafu wamezikwa kabisa, wamegeuka matuta, wamefufuka.
Ni kweli.
Wako watu walikuwa wana vizazi, vizazi vilitolewa vimerudi.
Oho.
Wako matasa wamezaa.
Hapa.
Mabubu wamesema.
Hapa.
Viwete wametembea.
Tena.
Vipofu wameona.
Ay, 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 ay.
Viziwi wamesikia.
Oho.
Walio maskini hivi sasa wamesahau taabu zote walizozipitia kwa kusikiliza tu maelekezo ya Yesu Kristo na kujiungamanisha na madhabahu ya kudumu na madhabahu inayotembea.
Ehe. Zote. Amen. Yes. Hallelujah.
Sema amina na Yesu akubariki.
Amina.
Watu wana ushuhuda, walikuwa maskini sasa wamekuwa matajiri.
Ni kweli.
Walikuwa wana kazi, wana kazi.
Oho.
Walikuwa wajitambui, sasa wanajitambua.
Ehe.
Walikuwa washirikina.
Yes.
Walikuwa wachawi.
Ndio.
Walikuwa waganga.
Ni kweli.
Walikuwa na kifafa.
Oh yes.
Leo mikoba wamesalimisha, wamegeuka kwa madhabahu ya Mungu aliye hai.
Aya. Oh, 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 oh. Hapana, ongeza. Oh.
Sema ameni na Yesu akubariki.
Amina.
Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za shangwe.
Amen.
Zaburi 126 na mstari wa 5.
Kitabu cha Zaburi sura ya 126 na mstari wa 5, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Wapandao kwa machozi
Wale wanaopanda kwa machozi
watavuna kwa kelele za furaha.
Kwa kweli watavuna kwa kelele za furaha.
Ho.
Katika kupanda kuna maumivu, kuna machozi, kuna huzuni, kuna ukame.
Ndio. Ni kweli. Hey. Ndio.
Lakini wakati wa mavuno kutakuwa na kelele za shangwe.
Ndio.
Ninazisikia kelele zako zikibadilika.
Ay, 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 ay,
Badala ya kelele za vilio na maombolezo, nasikia kelele kwa mbali za shangwe.
Ndio.
Nasikia kelele za shangwe. Nasikia kelele za shangwe.
Chapa.
Nasikia watu wakishangilia uwepo wako, wakisema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana wa majeshi.
Anakuja.
Ukoo uliokuwa umelaaniwa, ukoo uliokuwa na madeni, ukoo uliokuwa maskini, ukoo uliokuwa na aibu, ukoo uliokuwa na walevi, ukoo uliokuwa na matasa, ukoo ambao sauti za bibi harusi na sauti za bwana harusi zilikuwa zimepotea.
Ndio. Ndio. Umepona. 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 Umefunguliwa. Ndio. Ndio. Ehe.
Mwaka 2023, mwaka 2024, kumekuwa na kelele nyingi za bibi harusi na bwana harusi.
Ndio. Ndio. Kweli. Ndio.
Nataka nikwambie zile zilikuwa ni cha mtoto.
Aya.
Mwaka 2025 kutakuwa na kelele zitakazowachanganya wewe.
Ay, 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 hapana, hapana.
Nasikia mwitikio mkubwa wa watu wanaokupokea kwa matendo makubwa, kwa kuwa wewe utageuka kwa mkombozi wa familia, utageuka kwa mkombozi wa ukoo, utageuka kwa mkombozi wa kizazi chenu.
Ndio. Napokea. Pokea.
Na leo pazia linapasuka vipande viwili.
Haya, tangazo, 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 tangazo. Hapana, ongeza kelele.
Tunapokwenda kuaga mwezi wa pili, kuingia mwezi wa tatu, msimu mpya unaanza.
Ndio. Sawa. Pokea.
Madeni yanapotea, machozi yanapotea, umaskini unapotea, ufukara unapotea, laana zinapotea, mateso yanapotea.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye bye. Bye bye. Yote.
Ninasikia kelele za shangwe.
Chapa, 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 chapa. Hapana, ongeza, ongeza, ongeza.
Ay, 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 ay.
Piga kelele, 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 kelele. Ongeza, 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 ongeza. Hapana, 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 hapana.
Ay, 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 ay.
Ni kelele za wana wa Israeli.
Acha kuteseka wewe.
Kimbia ngome. Haya sasa, tikisika, tikisika. Hapo.
Acha kuteseka,
Leo ndio mwisho wa mateso.
Haya.
njoo ngomeni, Yesu anapatikana.
Haya. Ho. Oho.
Acha kuumia, acha kuumia, njoo ngomeni, Yesu atakukomboa.
Ho. Hapana, tikisika.
Kimbia sasa.
Kimbia, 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 njoo ngomeni, kiboko ya wachawi.
Hapo, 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 hapo. Ho. Hey, hey.
Kimbia, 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 njoo ngomeni, kiboko ya wachawi. Acha kuteseka, acha kuteseka, njoo ngomeni, Yesu anapatikana.
Imetosha. Imetosha. Hapa. Wewe.
Acha kuumia, acha kuumia, njoo ngomeni, Yesu atakukomboa. Kimbia, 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 njoo ngomeni, kiboko ya wachawi. Kimbia, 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 njoo ngomeni, kiboko ya wachawi.
Haya sasa, haya sasa. Kule gorofani kule. Tikisika, tikisika. Unapotikisika kuna vitu vinakuachia. Cheza, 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 cheza. Ho.
Kama kwa waganga umeenda na ili zinazo wamekufunga, hospitalini umeenda na madawa yote wamekunywesha.
Ni kweli. Ndio.
Kimbia, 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 kimbia kwa kuhani Musa, kiboko ya wachawi.
Hapa. Ho.
Kimbia, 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 kimbia kwa kuhani Musa, kiboko ya wachawi.
Yes.
Acha kuteseka, acha kuteseka, njoo ngomeni, Yesu anapatikana.
Acha kuteseka wewe.
Acha kuumia, acha kuumia, njoo ngomeni, Yesu atakukomboa.
Acha kuumia. Kimbia.
Kimbia, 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 njoo ngomeni, kiboko ya wachawi.
Yakimbie madeni, kimbia mikosi. Hapa, hapa, hapa. Kuna utajiri hapa.
Kimbia, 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 njoo ngomeni, kiboko ya wachawi.
Oho.
Acha we, acha wewe, acha, acha wewe, acha.
Acha kuteseka, acha kuteseka, njoo ngomeni, Yesu anapatikana.
Eh. Ngome ya Yesu kwa kuhani Musa.
Acha kuumia, acha kuumia, njoo ngomeni, Yesu atakukomboa.
Acha, acha. Kimbia, kimbia, hey, kimbia, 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 kimbia.
Kimbia, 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 njoo ngomeni, kiboko ya wachawi.
Hey, kimbia, kimbia, kimbia,
Kimbia, kimbia, kimbia,
Kimbia.
kimbia,
Pio, pio,
kimbia,
kimbia,
pio, pio.
njoo ngomeni, kiboko ya wachawi.
kimbia. Highway na zinjia panda umepasua, lakini wewe
Bado.
Bado, bado.
Ayeyeye, kama ni kafara umezifanya, lakini
Bado, bado, bado.
hey, na makaburini wakakutuma, lakini bado bado bado.
Bado, bado, bado.
Highway na kuchanja chale wamekuchanja yo, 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 yo,
Bado.
Bado, bado.
yo. Highway kimbia,
Kimbia, kimbia, kimbia,
Kimbia.
kimbia, kimbia, kimbia.
kimbia, njoo ngomeni,
Kimbia mbio, zikimbie chale.
Highway kwa kuhani Musa kimbia, kimbia, highway, kimbia, kimbia, ti, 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 ti.
Wakimbie waganga. Kimbilia hapa ngomeni. Kuna uzima tele.
kiboko ya wachawi.
Yeah. Kimbia, kimbia, highway, highway, ti.
Ho. Wewe.
Na majini. Hatuogopi mapepo na majini. Sisi sote ni watoto wa ngomeni. Kuhani Musa ndo habari ya mji.
Oho!
Ya mji.
Oho!
Ya mji. Kuhani Musa ndo habari ya mjini. We baba we.
Acha kuteseka wewe.
Acha kuteseka, acha kuteseka, njoo ngomeni, Yesu anapatikana.
Ay, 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 ay. Njoo. Acha kuteseka.
Acha kuumia, acha kuumia,
Unaumia nini?
We mama.
njoo ngomeni, Yesu atakukomboa.
Na Yesu wa ngomeni yupo.
Kuna uzima.
Kimbia, kimbia,
Kuna baraka.
Kimbia.
kimbia, kimbia, njoo ngomeni, kiboko ya wachawi.
Kimbia, kimbia. Yesu yuko mahali hapa.
Kimbia, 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 njoo ngomeni, kiboko ya wachawi.
Kimbia, kimbia. Kimbia, kimbia. Kwa kuhani Musa.
Acha kuteseka, acha kuteseka, njoo ngomeni, Yesu anapatikana.
Ay, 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 ay. Njoo ngomeni. We mama we.
Acha kuumia, acha kuumia, njoo ngomeni, Yesu atakukomboa.
Ay, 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 ay. Ay, ay. Kuna
Ho!
Haleluya.
Amina.
Kaa kidogo.
Kidogo.
Mwenye haki atastawi kama mtende, atakaa katika mwerezi wa Lebanoni.
Yes.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyuya za Mungu wetu.
Yes. Hey. Hallelujah.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyuya za Mungu wetu.
Hey. Yes. Amen.
Kupitia ujenzi wa madhabahu ya kudumu, Mungu ametoa nafasi ya kupandwa katika nyumba ya Bwana kwa ajili ya ustawi.
Tupo tayari Amen.
Hautaki kuitika, lazima utakuwa kuna tatizo.
Amina.
Ezekieli 17:24.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 17 mstari wa 14.
Ndiyo. Ndiyo.
Nitasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Ili ufalme huo.
Naruka mstari wa 24 kwa jina lake Yesu.
Soma.
Na miti yote ya mashamba
Na miti yote ya mashamba
itajua ya kuwa mimi
itajua ya kwamba mimi Ehe.
Bwana nimeushusha chini mti mrefu na kuinua mti mfupi.
Ehe. Aha. Miti yote iliyokuwa mirefu inakuzalia michongoma inaenda kushushwa chini.
Leo
Ile iliyokuwa mifupi sasa inapewa nafasi ya kustawi, inapewa nafasi ya kuinuka, inapewa nafasi ya kuchipua, inapewa nafasi ya kupanda.
aya Tupo tayari. Pokea. Pokea. Amen.
Rudi tena.
Narudi tena Ezekieli 17:24 kwa jina lake Yesu. Na miti yote ya mashamba itajua ya kuwa mimi Bwana nimeushusha chini mti mrefu.
Ndiyo. Ehe. Eh. Miti yote itajua.
Ehe.
Kumbe inasikia, kumbe ina ufahamu, kumbe ina akili.
Eh. Ndiyo. Ndiyo.
Lazima ishushe chini.
Aya.
Na itajua ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli na wa pekee, na tena ndiye nuru halisi.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Ehe.
Miti yote ya mashamba itajua ya kuwa mimi Bwana nimeushusha chini mti mrefu na kuinua mti mfupi na kuukausha mti mbichi.
Eh. Ndiyo. Ehe. Ehe. Oh. Ile miti iliyokuwa mifupi kiuchumi, kimafanikio na maendeleo, inaenda kupata pumzi siku sio nyingi tunavyozungumza.
Ndio. Oh yes. Pokea.
Hujaelewa ni nini kinaendelea.
Amen.
Nataka nikuhakikishie, leo ni mara ya kwanza siku ya Ijumaa kuwa na ibada ya asubuhi.
Oh yes. Amen. Oh.
Umezoea Jumapili alfajiri, leo ni Ijumaa, ni siku maalum sana.
Hapo. Wewe. Sante.
Huwezi kuacha shughuli zako kuja hapa ukabakia kama ulivyokuwa. Kwa kuwa umeisikia sauti ya Mungu, tarajia matokeo ambayo ni mazuri sana baada ya ibada hii.
Amina. Ndio. Amen.
Watu watakushangaa.
Amen.
Leo tu tuna chakula hapa maalum kinaenda kukomesha miaka 7.
Yes. Oh, oh.
ya njaa kwenye maisha yako na kubadilisha, kuondoa njaa na kuleta chakula tele na utajiri tele kwenye maisha yako.
Tangazo. Yes. Yote. Hallelujah.
Hautaki kuitika, lazima utakuwa una mahali unakwama. Mwanzo 41:36.
Kitabu cha Mwanzo sura 41 mstari wa 36, nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi.
Rudia tena.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 36, nasoma kwa jina la Yesu. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi
Ehe. Hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi
kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa.
kwa ajili ya hiyo miaka 7 ya nini?
Ya njaa.
Ya njaa. Sema amina.
Amen.
Umepitia miaka ya njaa,
Oh yes. Yes.
miaka ya mateso, miaka ya huzuni, miaka ya aibu.
Imetosha. Imetosha leo. Ndio.
Lakini chakula hiki cha leo kinakwenda kubadilisha historia ya maisha yako.
Oho. Wewe
Itakuwa ni siku isiyosahaulika kwenye maisha yako yote.
Oho! Wingi wa makofi yako ni wingi wa imani yako. Chapa chapa. Hey. Yes.
Kitakuwa akiba ya baraka ndani ya miaka 7 iliyoko mbele yako.
Amina. Ndio.
Hakuna mchawi atacheza na maisha yako.
Haleluya.
Hakuna mdudu atakayeingilia kwenye maisha yako.
Ah!
Hakuna njaa itakayotajwa kwenye nyumba yako.
Tangazo.
Akaunti yako itashiba.
Pokea.
Store yako itashiba.
Pokea.
Nasema hivi, utakuwa na akiba ya miaka 7 katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hey. Napokea.
Umaskini hautatajwa kwenye familia yako na historia ya maisha yako itabadilika.
Bye, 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 bye. Amen.
Mwanzo 26:12.
Kitabu cha Mwanzo sura 26 na mstari wa 12.
Soma.
Nitasoma kwa jina lake Yesu. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Isaka akapanda mbegu kwenye nchi ile, akapata ndani ya mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Bwana akambariki. Mstari wa 13. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi, hata akawa mkuu sana. Mstari wa 14.
Kamata breki, una spidi sana.
Oh, oh. Hey.
Isaka alipanda moja tu, akavuna 100 kwa kimoja.
Wewe. Ho.
Yaani unachukua kadi moja tu ya milioni 1, lakini kadi ya milioni 1 ukishaitoa unavuna milioni 100.
Oho. Ndio. Aya. Ah.
100 kwa kimoja.
Amen.
Wachawi wanajisikia vibaya, wanajisikia kichefuchefu, hawasikii sawa sawa.
Oh, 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 oh. Ehe.
Ruka juu, sema 100 kwa kimoja.
100 kwa kimoja.
Kuna upako wa 100 kwa kimoja.
Amen.
Yaani ukitoa kimoja kinazaa mara ngapi? Mara 100. Na hiyo ndio baraka ya Yesu Kristo.
Amen. Amina. Yes.
Mitume wanamuuliza, tumeacha vyote, tumekukimbilia wewe, tutapata nini kwako?
Sawa. Vyote. Ndiyo Bwana. Ehe.
Hebu tuambie.
Ndio.
Yesu akawaambia, duniani mara 100 na baadaye kurithi uzima wa milele.
Hapa. Tupo tayari.
Uko tayari kupata mara 100?
Tupo tayari.
Wewe ni wa 100 mwanangu, sio wa moja wala wa mbili.
Amina Baba. Amen.
Nasema utapata mara 100.
Napokea.
Wingu la kustawi linaenda kukuzalishia mara 100.
Amen. Oh, ongeza.
Mara 100 utasahau aibu ya ujana wako. Mara 100 utasahau machungu uliyoyapitia na majeraha ya kiuchumi uliyoyapitia kwa muda mrefu yanakwenda kupona.
Amen. Yes. Ehe. Oh.
Kwa nini usiitike amina yenye kishindo?
Amina.
Mwanzo 39 na mstari wa 2.
Kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 2 nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana Yule Misri.
Hey. Haijalishi umeajiriwa, haijalishi umejiajiri, haijalishi hauna cha kufanya, pale pale walikokuweka Mungu atakujilia na kukustawi, hata kama utakuwa kwenye nyumba ya Wamisri, watesi wako, maadui zako na watabishaji wa maisha yako, katika eneo hilo hilo Mungu atakujilia na utastawi na utawashangaza.
Haijalishi. Kumbe wewe, kumbe aya, popote popote, ndio ndio, ehe, hilo hilo, pokea. Amen, amen.
Nyuka sema niko tayari.
Nipo tayari,
Piga sauti, sema imekwisha kuwa.
imekwisha kuwa. Oh.
Mungu wa kuleta ustawi
Yes.
anambarikia Isaka.
Amen.
Isaka akastawi, akazalisha 100 kwa kimoja, na maandiko yanasema akazidi kustawi sana kila mahali alipokwenda.
Oh yes. Amina. Sana. Amen.
Kuna umuhimu sana wa kujiungamanisha na madhabahu.
Oh yes.
Isaka asingeweza kustawi kama kupita katika historia ya madhabahu.
Madhabahu.
Ukimzungumzia Isaka, unazungumzia zawadi ya Mungu inayowafurahisha wanadamu, iliyomfurahisha Ibrahimu na kumwondolea machungu, iliyomfurahisha Sara na kumwondolea maumivu na majeraha ya miaka mingi.
Sawa. Amen. Kicheko. Hey. Kicheko. Yes. Amen.
Ukizungumzia Isaka, unazungumzia sadaka
Amina. Yes.
Ibrahimu aliyojaribiwa kuitoa, na alipoitoa kwa moyo, ndipo Mungu akatoa sadaka yake ya mwana kondoo aliyenasa pembe zake katika kichaka, na akamwambia chinja kondoo, mwache mwanao aishi.
Sawa. Oh yes. Amina. Oh yes. Amina.
Sema amina. Na akamwambia, kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee, hakika kubariki nitakubariki.
Amen. Ndio. Ehe. Hakika.
Ni nini Mungu alichokuwa anakitafuta? Ni ustawi ulioko madhabahuni, kuunganisha na Isaka.
Amina. Oh yes.
Hakutaka kumteketeza, hakuwa katili, alikuwa anataka kumuunganisha kwa sababu hakuna baraka nje ya madhabahu, hakuna ustawi nje ya madhabahu, hakuna mafanikio nje ya madhabahu, hakuna utajiri nje ya madhabahu.
Amina. Yes. Amina. Oh yes. Hakuna. Hakuna.
Mtu yoyote unayemwona ametajirika, kuna nguvu zinazompa utajiri.
Ndio. Hey. Zipo.
Kama hazitoki kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ziko madhabahu anazitegemea za gizani.
Ndio. Yes. Ni kweli.
Na wewe usiwafatishe wanaoabudu sanamu, wanaoabudu miungu.
Wache. Wache.
Mtafute Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi.
Ndio. Ehe. Ndio.
Yeye ndiye Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, anaishi milele.
Oho. Aya. Ah. Ho. Amen.
Yeye ni Alfa na Omega, ana nguvu za kuanza na nguvu za kumaliza,
Ndio. Ndio. Hallelujah.
na tena ni nuru halisi. Yoyote amfuataye hata kwenda gizani kamwe.
Yoyote. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Ongeza tena amina nyingine ili upate kubarikiwa.
Amina.
Kila unayemwona anabarikiwa, anatajirika, kuna mahali ana apply nguvu.
Yes. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Sisi ambao ni majitu ya mbinguni, ambao miili yetu ni mchango tu wa Mchaga mmoja wa Kibosho na mwingine wa Marangu, mwingine wa Horombo, wakakutana wakachangia damu.
Oho. Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ile damu kama ilikuwa na umaskini na ufukara unaotokana na uasi, ulikuwa ni uasi wa miungu, kumwacha Mungu wa kweli na kufata mizimu, ukapita pale kwa bahati mbaya.
Sawa. Yes. Ndio. Oh yes. Oh yes.
Nataka nikuhakikishie, lile jitu linaloshushwa na Mungu kuletwa duniani katika ule mchango wa damu, Hilo halifungamani na upande wowote, upande wa baba wala wa mama.
Sawa. Wewe. Ehe. Oh. Amen.
Lina ajenda kutoka mbinguni ya kumaliza uchawi na uganga na ushirikina.
Amen. Wote. Wote.
Lilimaliza uchawi wa Israeli na uganga katika Israeli.
Ndio. Aya. Oho.
Asema hakuna uganga katika Israeli wala hakuna uchawi katika Yakobo.
Hakuna. Amen.
Na hili ndilo litakalomaliza uchawi ulioko upande wa baba yako na uganga ulioko upande wa mama yako, umaskini ulioko upande wa baba yako na ufukara ulioko upande wa mama yako.
Yes. Ndio. Ndio. Amen. Wote umalizike.
Utamalizika mwanangu.
Amina Baba.
Aibu uliyoikuta kwenye familia, wewe ndio utakayeimaliza.
Oh yes. Tangazo.
Nataka nikwambie, wale walijifanya kuwa vingunge ndani ya familia, wabeba mikoba, wabeba mikoba wa vizazi na vizazi, kwako wamegonga ukuta mwanangu.
Yes. Ndio. Hey. Ndio. Oh yes. Oh.
Walishindana na vizazi vyote wakashinda, ila wewe utawashinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wako.
Ndio. Ehe. Amen.
Katika zamu ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, haina kufeli hiyo,
Ndio. Aishi mpaka ishe.
hakuna kufeli.
Tangazo.
Kama umekuja kufeli, umechelewa, umechelewa.
Sawa. Oh. Oh yes.
Umepewa mtu mwenye macho mbele na nyuma, anajua alikotoka, anaelewa anakokwenda.
Wewe. Aya.
Hakuna kurudi nyuma, hapa ni mbele kwa mbele.
Oh. Ndio.
Wanaotaka kwenda kwenye hatima zao hawana mashaka na kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Yes. Amen.
Tatizo la babu zako na baba zako, walizaliwa wakakuta makanisa ya wakoloni Wajerumani.
Oh yes. Ni kweli.
Sema amina ya radi.
Amen.
Yameshajengwa, wamisionari walishajenga, wakafurahia kufanya ibada ndani yake.
Oh yes. Amen. Kabisa kabisa.
Wanajificha jua, wanajificha mvua,
Yes. Yes.
lakini aliyejenga hawajui,
Hawajui.
na kwa sababu hiyo hawakufanikiwa.
Oh yes. Kabisa kabisa kabisa.
Ila wewe katika zamu yako umekutana na mpakwa mafuta mwenye maelekezo kutoka kwa Yesu,
Yes. Ehe. Oh.
ambaye sasa amegoma kutembea kwenye mapokeo. Sema amina.
Amina.
Amegoma kuwapelekea wakoloni au mawajerumani au wamisionari hawa baraka.
Ndio.
Baraka zitarudi kwenye vizazi vyetu.
Hapa hapa. Yes.
Baraka zitabaki kwenye manyumba zetu.
Amen.
Baraka zitarejea Afrika pale ambapo tunapokubali kumjengea Yesu Kristo
Hapa. Ujenzi.
kwa sababu Bwana asipojenga, wajengao wanafanya kazi bure.
Amen.
Ukikuta Mungu anajenga, ametoa maelekezo ya kujenga, jenga, toa mkono wa shirika, toa mkono wa shirika.
Yes. Sawa. Amen. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Hata kama hautasali hapa, kwa sababu mimi nina uhakika na Mungu ninayemtumikia.
Ndio. Yes.
Mtu yoyote anayekanyaga hapa ama anayenipa mkono wa shirika kwa yale maelekezo Yesu ananipa, hawezi kubakia hapa.
Sawa. Oh yes.
Ulikuwa hauna kazi, utapata, iwe ni nje ya mkoa huu ama iwe ni nje ya taifa hili, mataifa mengine utapata.
Ehe. Utapata. Amen.
Na ukipata hutakuwa hapa, si utaenda huko ukaolewa hata mtu mwenye kiwanda cha magari huko Japani,
Ndio. Ndio. Uko huko.
ukaolewa hata na Mwarabu mmoja mwenye kisima cha mafuta huko Uarabuni.
Ndio. Yes. Yes.
Sema amina ya raha.
Amen.
Na mimi sitaki nikukumbatie ukae hapa kwa lipi?
Kwa lipi? Yes.
Mimi nimetumwa nikufungue nikuache uende Zako.
Oho.
Kama unataka kujifunza ili na wewe nikuambukize nusu ya ile roho Yesu alionipa, ukamtumikie Yesu, ufanye makubwa kuliko yale Yesu anafanya kwa mikono yangu.
Yes. Sawa. Ndio. Amen.
Mimi siwezi kukulealea hapa.
Ah.
Ukishafunguka, mashine ikiwaka, injini ikiwaka, ninakusukuma, nenda kafyeke, nenda kaburuze vichaka na misitu.
Ndio. Aya. Aya. Oho. Ah. Washa washa mashine ya makofi.
Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
Ndio. Amen.
Tukikaa hapa tutapigana na wewe kwa sababu ya mazoea.
Ndio. Ndio.
Ukishapokea cha kwako na wewe unasogea, una cha kuwapa wengine unasogea.
Sawa. Nenda.
Umepata, unafanya nini? Unasonga mbele.
Amen.
Hautaki kuitika, una matatizo.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu watu wengi, kwa sababu ya miungu na chale walizochanjwa katika miili yao, inafika mahali wanaacha kupigana na kinachowasumbua, wanapigana na Mungu, wanapigana na madhabahu.
Yes. Oh yes. Oh yes. Kabisa kabisa. Ni kweli.
Unasikia tu mwili unakuwa mzito, moyo hautaki, akili zinabadilika.
Ndio. Ni kweli.
Kumbe wanakutuni kama remote kufatana na maagano waliokupitisha.
Ni kweli.
Lakini ngome ya Yesu Kristo ni mwisho wa mambo yote.
Hapa. Amen.
Iwe ni mizimu ulipandikizwa itang'oka hapa.
Hapa hapa.
Iwe ni wachawi walikuchanja chale zitakufa hapa. Iwe walikulisha uchawi na vibuyu utavitapika na kuvitoa vizima vizima.
Ngomeni.
Iwe ulilishwa vyakula kama leo unavyokwenda kula, wakachukua nyota yako, watarudisha wenyewe kwa magoti.
Ngomeni. Ehe. Oh, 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 oh.
Ngomeni tuna upako wa kuanza, ngomeni tuna upako wa kuendelea, ngomeni tuna upako wa kumaliza, ngomeni tuna nguvu za kuingia na nguvu za kutoka.
Ngomeni. Ngomeni. Pa. Hapa. Ehe.
Popote utakapoingia mwanangu, utatoka salama, na hautatoka kama ulivyoingia.
Amina baba. Ehe.
Utatoka ukiwa umejaa neema na ustawi usiokuwa wa kawaida.
Ah.
Wanaotaka kulipokea wingu la ustawi waruke juu, waseme tuko tayari.
Tupo tayari.
Nasema wanaotaka kustawi wapasuke kama radi, waseme tuko tayari.
Tupo tayari.
Sema amina ya radi na Yesu akubariki.
Amen.
Kwa hiyo Isaka naye akawa sehemu ya ustawi kwa sababu alikuwa ameungamanishwa na madhabahu.
Yes.
Mtu aliyefuata ni Daudi. Samueli wa pili sura ile ya 3 na mstari wa kwanza.
Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 3 na mstari wake wa kwanza.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi.
Ndiyo.
Daudi akaendelea akastawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika.
Ehe. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Hapo sasa ndo ile miti mikubwa mliokuwa mnaitegemea inakauka na kuanguka chini.
Yes.
Alafu miti mifupi inafanya nini? Inainuka.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Tunatoka kwa Ibrahimu kustawi, tunakuja kwa Isaka kustawi.
Sawa. Sawa.
Tunatoka katika Isaka kustawi, tunakuja kwa Yakobo kwenye ustawi.
Ehe. Oho.
Tunatoka kwa Yakobo tunaenda kwa Yusufu kwenye kustawi.
Yes.
Tunatoka kwa Yusufu tunakuja kwa Daudi.
Oh, ho. Kama unaamini na kwako inakuja, chapa makofi.
Huu unaitwa ni upako wa zamu.
Amen.
Na zamu hii ya kwako ukwepi.
Oho.
Zamu hii ya kwako ukwepi.
Utake ustake.
Zamu hii ya kwako haukwepi.
Amina.
Nasema zamu hii ya kwako na hautakwepa.
20 na 25.
Wangapi wako tayari kupokea upako wa zamu?
Tupo tayari.
Zekaria sura ya 9 na mstari wa 17.
Kitabu cha Zekaria sura ya 9 na mstari wa 17. Nitasoma kwa jina lake Yesu.
Na wakati huo kama kule chakula kinakaa tayari, mnakuja kuniambia ili nikatishe nibadilishe wingu sasa hivi.
Hapo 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 hapo.
Wala mtu wa kwenu asiwaze mabaya moyoni mwake juu ya jirani yake, wala msipende kiapo cha uongo, maana hayo yote ndiyo niyachukiayo, asema Bwana.
Ndio.
Mstari wa 18.
Naruka kitabu cha Zekaria sura,
Zekaria 9:17.
nasoma kwa jina lake Yesu. Maana wema wake jinsi ulivyo mwingi na uzuri wake jinsi ulivyo mwingi, nafaka itasitawisha vijana wanaume
Ndio. Ndio. Nafaka itastawisha vijana wanaume.
na divai mpya vijana wanawake.
Hapa hakuna ubaguzi.
Wewe 50-50.
Ustawi ni kwa vijana wanaume na vijana wanawake.
Wanawake.
Nisikie sauti za vijana wanaume
Amen. Hapana miluzi.
wanaokwenda kustawi, vijana wa kiume, nisikie sauti na minduzi. Nisikie mingurumo ya vijana wa kiume na kelele kubwa. Nisikie sauti zipenye mpaka kwenye kiti cha enzi.
Oh!
Sasa tutashindanisha wale wenye sauti kubwa, hao ndio wanaondoka nalo leo.
Hapo vijana, vijana. Yes.
Nisikie sauti za mabinti popote walipo.
Hapo, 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 hapo. Vijana wa kiume kuna namna, kuna namna. Hey!
Hebu tuache tulie kwanza. Nisikie sauti za vijana wa kiume.
Yes.
Unaona ilivyo fupi hiyo?
Yes.
Yaani hiyo ni mbio za sakafuni hizo.
Imekula kwetu.
Hebu nisikie sauti za mabinti watakaostawi.
Oho! Oho!
Kadiri ambavyo kelele zako zisivyokata, ninakuunganisha na upako usiokatika, baraka zisizokatika, mafanikio yasiyokatika, utajiri usiokatika, maendeleo yasiyokatika, ustawi usiokatika.
Oho! Amen. Amen.
Na kaja usema niko tayari.
Napokea. Nipo tayari.
Piga sauti, sema imekuwa.
Imekuwa. Oho. Yes.
Ninauona utajiri usiokatika.
Amen.
Ninaona mafanikio yasiyokatika.
Napokea.
Ninauona ustawi usiokatika.
Amina.
Hebu muangalie, geukie jirani usoni, mwambie unaona picha gani ukiniangalia?
Unaona picha gani ukiniangalia?
Unaona kuchoka, kuzeeka ama unaona kustawi?
Unaona kuchoka, kuzeeka ama unaona kustawi?
Anasemaje?
Anaona kustawi. Oh, hapana wewe.
Kuna dalili za kustawi kweli?
Zipo, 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 zipo.
Kuna kijani kibichi kweli?
Ay, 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 ay.
Kuna mvuto kweli?
Oh, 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 oh.
Kuna shangwe kweli? Kuna kelele kweli?
Wewe.
Kuna makofi makubwa kweli?
Ah. Chapa, chapa, chapa.
Kuna kurukaruka kweli?
Chuka, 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 chuka.
Tembelea watu saba, waambie pokea upako wa kustawi, pokea upako wa kustawi.
Pokea upako wa kustawi. Pokea upako wa kustawi.
Fanya fujo kama wamelala, waamshe, waambie pokea, pokea.
Ah. Pokea. Yes! Hapo sasa, sasa.
Oho, oho.
Leo DJ yupo vizuri, yupo vizuri.
Wewe.
Haya sasa, sasa, sasa.
Ay, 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 ay.
Haya, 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 haya.
Oho.
Ukimaliza, ukimaliza, tikisika kwenye kiti chako.
Oho.